Mama Amina,
Be mume wangu.
muda mrefu nakuwa nakueleza kuhusu habari ya Amina. Umeona mabadiliko ya Amina? Umeona mabadiliko ya Amina? Toki asubuhi ulipokuwa umemtuma dukani. Yaani mpaka muda huu hapa, duka hilo duka gani alikuwa ameenda? Vitafunio hivyo vitafunio gani vya chai tokea saa 1 asubuhi mpaka sasa hivi saa 3?
Baba Amina mume wangu. Yule ni mtoto wetu, mimi na wewe. Ndio kiasi cha kukaa naye chini ukaongea naye. Eh? Kila siku unanilaumu mimi tu wakati mtoto wa kwetu wote. Kwa nini usiongee na Amina akakuelewa?
Sikiliza mke wangu. Mke wangu, mfumo humu ndani humu, haya mambo ya humu ndani humu, wewe ndio unayekaribisha. Sijai kuona mimi baba mzima yani nikae na mtoto wa kike akata shakuwa mkubwa na mwanamke mwenzio ni wewe.
Sawa, lakini si unajua wewe ndio kichwa cha familia.
Wewe mtu mzima yani unamtuma tangu saa 1 mpaka sasa saa 3. Sasa ninachokuambia hiyo chai kunyweni wenyewe. Kunyweni.
Mwanangu, bado unaosha vyombo tangia muda ule. Ukisikia uvivu ndio huo. Eh?
Mama, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Pole mwanangu. Mbona hujaniambia unaumwa nini? Eh? Unaumwa nini mama? Niambie mwanangu, siku zote mficha malazi mauti humuumbua. Niambie, mimi ndo rafiki yako wa kuniambia.
Mama, nahisi mjamzito.
Eh? Hebu rudia tena, sijakuelewa. Katika kipengele hicho sielewi.
Mimi ni mjamzito.
Ujauzito huo ni wa nani? Hiyo mimba ni ya nani? Naomba nitajie sasa hivi. Usishikashika vidole hivyo, sikuna kuna vidole. Mimi sikutongozi. Naomba niambie hiyo mimba ni ya nani?
Ya Jose.
Yaani kwa kweli, sikiliza nikwambie. Sasa basi, naomba ukamwambie huyo Jose wako aje hapa nyumbani hapa. Nimwambie mimi mwenyewe nielewe kama nakubali huo mzigo au ameukataa. Maana wewe unaona aibu kazi yako kufinya finya vidole tu. Ushakuwa mtu mzima lakini bado uelewi. Uko kwenye mahusiano miaka miwili.
Mama, nisamehe mama.
Nisikilize nikwambie. Mwanaume angekuwa anakupenda mahusiano miaka miwili.
Tamwambia.
Bado asikuletee barua wala asije kujitambulisha, bado unajua anakupenda wa mwanaume. Na imani hata mzigo kama ataukubali sijui. Umenielewa mama? Naomba basi kamwambie huyo Jose wako aje hapa nimsikilize mwenyewe kwa masikio yako na kwa masikio yangu na nimwambie. Maana wewe ukifika kwake sijui ndio vidole, sina la kusema. Haraka sana nenda sasa hivi. Yaani vinginevyo hapa nyumbani kwangu tahama. Yaani hapo tahama kabisa nyumbani kwangu.
Amina, mambo vipi?
Poa mzima.
Kwema mzima? Ah, safi. Na kuona siku hizi unawili unanenepa.
Yaani mki wewe, hivyo unajua vituko.
Hamna. Ila nini Amina? Sisi vijana wenzako. Eh? Ile kutoka mshikaji tu tauni, kaja zake hapa, na unywele wake ule ushamwona bisho, mtoto shombe shombe unamuona yule, eh?
Unafikiria nini? Mshikaji tukatoka zake tauni kaja hapo kaja kutafuta maisha. Maisha magumu. Wewe unakwenda kumkubali mshikaji kama yule.
Labda nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani sio wewe tu. Hata angekuja nani ningemwambia kama nakutaka nikwambie wewe. Yaani kiufupi ni kwamba yaani mimi hapa kutembea na mtu wa kijiji hiki, yaani uwe wewe, awe Seven, awe Juma, awe nani, sio kweli. Mimi nimezaliwa hapa pa, wewe umezaliwa hapa pa, bado mimi na tena tuungane, tujenge familia, tuishi hapa pa. Mungu utanisamehe. At least hata yule muda ametoka zake town. Mimi nikijiweka nikiolewa naenda zangu mjini. Yaani nakwambia kweli unacheka.
Amina. Umenichekesha kweli rafiki yangu. Unajua nini? Sawa. Najua kama yule mshikaji kutoka mjini kaja zake hapa. Eh? Yule mshikaji kutoka mjini kaja kutafuta maisha. Mjini maisha yamemshinda. Kaja zake hapa kijijini. Sawa. Afu isitoshe unaweza kuolewa hapa ukaenda zako mjini. Kweli unaweza kwenda kuishi. Lakini kukuta maisha magumu kuliko hapa kijijini. Ila poa Amina.
Yaani mimi pale ndo nishakufa nishaoza, alafu sisikii wala siambiwi.
Ila okay poa Amina. Unajua wahenga wanasemaje? Fimbo mbali haui nyoka. Ila poa baadaye.
Haya poa, ngoja niwahi zangu, msi unajua babangu.
Poa.
Haya.
Yale mapera ulionipa nimeyaweka pale nyumbani, narudi siyakuti. Mdogo wangu sikayala bana.
Huyu mdogo wako naye amezidi, anapenda mapema kama nini?
Nimekuta tu maganda. Yangu nina ubulu.
Aya, ubuyu gani tena?
Amina.
Aya, kafanyaje?
Leo nilipokuwa napita pale nimemkuta anasemwa na baba yake.
Kisa
Aoshi vyombo, achoti maji, afagii, shaka la bagala. Shoga yangu Amina ana bwana.
bwana yupi tena?
Wewe hujui.
Huyo Amina naye amezidi, kila bwana wake yeye.
Akibeba mimba, mwanaume karudi mjini, atabaki hapa kijijini.
Atakuwa mke
Babake alikuwa mkali. Saa zote anatoka, aoshi vyombo, achoti maji, afanyi kitu chochote. Unamuona sasa hivi mtoni?
wala simuoni.
Ndio huyo bwana wake anamdatisha. Ndio hivyo nimepita pale kasemwa kasemwa kasemwa. Babake alikuwa mkali.
Mambo zenu poa, mzima?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui
Amina jambo.
ajambo nakusalimia.
Haya. Hivi alikuwa anasema nini pale na baba?
Ah, mimi hata sijui.
Ah, sisi tunaona. Ah, sisi hatukusubiri.
Ah.
Shoga yangu. Sina kukutana na mke. Anaanza kuniambia, "Oh, eti Amina, sijui unatocha sisi wanaume wa kijijini, unamtaka wewe wa mjini. Sijui mara kufanyaje fanyaje. Sijui ukituomba 200, sijui utatuomba 500." Wafikiri nimemuelewa basi? Yaani sijamuelewa hata anachokisema nini. Nikamwangalia.
Jamani, ndio hivyo. Labda mwenzangu huyo mtu wa mjini hatuwezi kukamili.
Malizeni.
Shikamoo baba.
Shikamo kazi gani? Wewe. Wewe nani? Wewe una kweli wewe? Eh? Toka! Toka! Toka hapa! Afu kimbia ndani.
Amina mpenzi wangu. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu, nataka nikwambie. Unajua mimi na wewe tuna muda mrefu sana kwenye mahusiano. Kwa kweli Amina mpenzi wangu, mimi nataka nikuoe. Kuna wanawake wengi sana hapa kijijini ambao nimewaona, lakini mimi sijavutiwa nao. Lakini mimi nimekupenda wewe Amina. Hem, tazama uzuri wako. Na kuahidi ukinipa penzi lako mimi sitolishusha thamani. Na thamani ya penzi lako nitalilinda leo na kesho peponi Amina. Wewe ni mwanamke mzuri Amina. Una macho mazuri, una lips nzuri, una tabasamu zuri sana mpenzi wangu. Kiasi cha kwamba mwanaume yote ambaye atakuona lijali lazima avutiwe nawe. Mimi nakupenda sana Amina. Naomba ukubali kuolewa na mimi.
Hivi yaani Mudi unaongea kweli au unanitania?
Amina. Hivi naanzaje kukutania mwanamke mzuri kama wewe? Nakumbuka kuna siku moja kuna vijana nilipita njiani wakawa wananiambia, bwana babake ni mkali sana. Mkali kama simba anatisha. Sasa mimi nataka niwe mtu wa kwanza kwenye kijiji hiki. Navunja rekodi na mtukana mamba na mtu navuka. Na kuahidi mimi nitakuoa Amina mpenzi wangu. Wana ondoa shaka, nitakuoa na nitaenda naye mjini. Tukaenjoy maisha.
Jamani. Nimekubali.
Kweli. Oh,
Yaani nikwambie kitu Mike, nitafurahi sana. Yaani natamani siku moja, yaani kila mtu yani sijui hata nikwambiaje. Yaani kila mtu kaolewa kaolewa kwa sababu yani wananikatisha tamaa, alafu unajua kila mtu ananisema mimi, ananiongelea mimi, yani hivyo.
usijali. Sawa. Wala usijali, nimekuleta sehemu hii tulivu kwa ajili ya kukwambia kwa nataka nikuoe. Ah! Sema mwanangu Jose. Mwanangu umezingua.
Kwa nini?
Ujue mkata gunia 20 hazifiki ujue.
Wewe unaanza kunilaumu.
Ah, mimi nakupanga wewe umefeli. Mimi nikwambia mkao hautoshi, wewe mbishi. Ah.
Ah, Mudi. Sasa baada ya kukaa tujenge hapa tufanye mimi mkao uwe mwingi, wewe unaanza kunilaumu mimi. Sasa unanipandisha kibesi sasa ushaanza kukata mkaa, ushaanza kuja kukata mkaa, umeona? Wewe si nilikwambia wewe unani kukata miti mingi ukawa mvivu.
Mimi nakusikiliza wewe.
Hapa inabidi twende bondeni kule basi tukakate miti mingine. Lakini Mudi yule mama anataka gunia 20. Umeona? Unachosema uko haki. Kwa hiyo hapa inabidi tukatafute miti mingine.
Sema fresh, kama vipi wewe wenzetu. Sasa sisi tunakatia kile kipoli cha kati pale wewe inakuwa.
Sasa wewe umeona unavyohangaika hata kile mchako kina nani kile unakipeka vichakani. Ndio hivyo.
Basi kwa ngoja tupange pange hapa alafu wenzetu.
Tupange tukusanye.
Tukusanye kusanye ndio hivyo hivyo basi.
Wewe naye ushachanganyikiwa, jua lishakuwa kali.
Sema mwanangu wa maisha ya kijijini wewe.
Maisha ya kijijini mazuri.
Alafu twende unajua.
Alafu mkao umetoka testa.
Sema mkaa wenyewe hapo. Watu tuenda kuuza au? Ah, he, chapu tu hela. Kwa sababu huu unashika moto vizuri.
Yaani nakwambia. Umeona? Ah, shemeji zako wale pale.
Ah.
Umeona? Asubuhi mapema tu wenyewe. Yaani kisa au maji yanakuwa wanatumia pipa au nini?
Shemu lake hiyo.
Niambie.
Sasa tunakuwaje? Naona asubuhi asubuhi.
Unajua nyumbani sijaukuta.
Basi unajua tena shughuli yetu ya mkaa. Tumekutoka na rafiki yangu kwenda kukata mkaa na mkaa umepungua tunaenda kukata miti pale.
Kama kawaida, kazi kazi shemeji.
Naona hai hai.
Kulikuwa na tatizo?
Ah, takuja baadaye basi.
Basi sawa, sisi tunaenda kuongeza ongeza mkaa kule kukata miti au vipi mwanangu?
Kama kawaida, kazi kazi, si unajua?
Mbona nao umezubaa zubaa au umevurugwa?
Ah.
Dada, hela yangu ya shule iko wapi?
Ikopo hapo inapokuwaga siku zote. Wepi? Kulikoni, mbona shule peke yako?
Sasa nimemwamsha kalala.
We Shani. Shani. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Mwenzio anaenda shule, wewe mpaka kinachokuuma wewe nini?
Dada, mimi naumwa kichwa
Na kumwoko umeanza lini?
jana usiku.
Hivi unajua una matatizo wewe? We mtoto wewe. Jiheshimu. Tena jiheshimu kabisa, sitaki matatizo. Maana baba akirudi huko, akikukuta wewe umejiweka hapo, hajui kama unaumwa, hajui kama nini, na kuja nasema mimi. Matatizo sitaki. Mambo yangu namalizana nayo mwenyewe, simshirikishi mtu yoyote. Sijui unanielewa? Epi mama, nenda shule. Huyu na ujeuri wake na ununda wake muache. Baba akija atakuja kujuana naye mwenyewe. Mama, si unaumwa? Unaumwa, ingia ndani kalale. Baba yako akirudi utakuja kumalizana naye mwenyewe. Muone vile. Ujeuri tu. Mtoto mdogo.
Sio kupima mwenyewe labda.
Zuena, samahani nakuomba. Msogelea basi.
Hapa panatosha.
Sawa. Zuena, hebu nipe muda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Jibu langu vipi?
Sikuambia kama nasoma.
Sawa Zuena. Haijalishi kama unasoma. Eh? Unaweza kuwa na mpenzi huku unasoma. Sijakukataza mimi usisome shule. Nakupenda mimi.
Siwezi kuchanganya pilau na mlenda. Nasoma.
Zuena, twende kule maji yatachafuliwa bwana.
Kweli.
Zuena.
Shani, Shani, njoo mara moja mamangu.
Abe mama.
Ndio umechoka tu kila muda mwanangu. Mpaka saa hizi bado unalala tu. Ila tu mimi marahaba, umeamkaje?
Mama.
Vipi hali yako?
Jambo. Nashukuru Mungu.
Sawa.
Mungu.
Mwanangu, mimi nataka kutoka. Kama unavyojua
Wapi tena asubuhi asubuhi hii mamangu wapi?
mwanangu, wewe ndio ushakuwa kiwete nyumbani. Mimi tena ndo naenda kuhangaika. Umeona? Ila tu nataka nikuachie maagizo. Kuna miogo utaichemsha. Chai ipo tayari kwenye chupa. Na kama hujajisikia kula nani miogo, pia kuna Unga wa muhogo unaweza ukatwanga ukala, na vindimu ndimu viko pale. Na kama sikia, na kama usipojisikia kula nani muhogo, kuna unga pia unaweza ukapika ugali, ni juu yako na ng'onda ukarumagia, sawa?
Mama yangu nakupendea hapo.
Shani. Shani.
Abe.
Ah, na shoga yangu umezidi asubuhi yote kulalalala tu. Njoogo basi nawe maana nje kushakucha mpaka sija unalala unatafuta nini?
Usingizi mwaya wewe acha tu.
Na umezidi shoga yangu muda wote kulalala uvivu.
Unajua. Nalala mpaka basi.
Na uvivu wako shoga yangu unachangia.
Shoga yangu mimba raha.
Ulala wapi?
Hey, unalala mpaka basi.
Na uvivu unachangia. Kwa hata sikushangaa kuniambia unalala.
Wela usingizi ujue.
Na ujua lakini na uvivu wako unachangia shoga yangu, ukija kuchanganya nayo mimba ndo kisingizio tosha.
Sema nionea donge. Ah, shoga yangu. Acha.
Kuacha kwake.
Upande mmoja nimeumaliza. Bado upande wa pili.
Upande upi huko kwa baba?
Bwana. Jana shoga yangu hapa nimemtafuna jongoo kwa mdomo.
Hivi maana hata sikuelewi.
Mama nimemwambia ukweli wote.
Usiniambie.
Nikachukua jongoo nikamkata kwa mdomo.
Makubwa haya mama katika kumwambia ulimwanzaje?
Wai. Yaani nimeanza hivyo hivyo ghafla tu hata sielewi. Lakini nimemwambia.
Kwa hiyo mama akasemaje ulipomwambia?
Aseme nini bi mkubwa yule? Kawaka, yani moto wa kifuu, ule moto wa petroli. Sio mlipuko. Hatari. Aliwaka. Sijawahi kuona.
Maana mpaka nitishie amani. Mimi yaani nitagaili kuja mimi hapa.
Kawaka nilinywea, nilikuwa chini. Mbona haja ndogo ilikuwa inanigonga gonga?
Maana mwenyewe mpaka namuogopa, nitishie amani.
We! Nilinywea hapa. Mkoja nagonga chupi unaenda na unaambia subiri kwanza, unaenda tena unarudi subiri.
Yaani kama nakuona hapo ulipokuona gonga.
Ni hapa.
Maana anapomjua mamako anavyopenda kuwaka. Mpaka nitishie amani.
Shoga yangu nilijuta, lakini kimeeleweka. Kwanza nilisema fimbo ya mbali haiui nyoka. Nikamfuata huyu bwana Jose wa karibu. Si ndio nampenda? Ndio niliyomsema huyo. Sijaenda bado. Usichanganye madawa, ila ndo nakotaka kwenda. Jose akisema "Ah, sio mimi au sitaki."
Utayamunya shauri yako.
Sijui naanzaje.
Si unatafuta mwenyewe. Hilo swali shoga yangu. Acha tu nikutie moyo. Kuhusu Jose, mimi na imani atakubali.
Ndio nakupendea.
Sasa wewe omba dua tu hapo Jose akubali wa mzigo basi.
Yaani mbona mtaninipa?
Usijali. Basi kwa mimi naondoka shoga yangu, maana nimekuja tu kukuamsha ndani ulilala. Basi sawa shoga yangu, acha niende zangu nyumbani, maana nimekuja asubuhi nimekuamsha upo ndani umelala.
Nene umbea asubuhi asubuhi majumba hata tujaamka.
Si unajuaga mimi silaziagi damu. Sasa je. Basi baadaye.